Jina langu naitwa Geoffrey Asajile Kajigili, ni mjumbe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kata ya Itezi. Niko mahali hapa kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wa Mwasote. Tunafukia madimbwi mtaa wa Mwasote siku ya leo kwenye madimbwi yote yaliyo kwenye hii barabara. Tupo hapa kwa sababu tuna mdau mkubwa ambaye ndo tulienda kumuomba ili atusaidie kufanya hii kazi kufukia madimbwi kwenye kata nzima, lakini tulianza mtaa wa Gombe Kusini, hatimaye sasa hivi tuko Mwasote. Na mdau mwenyewe ni Samuel Katininda, mwenyekiti wa malezi, elimu na maendeleo mkoa wa Mbeya. Na tulimfuata pale ili aweze kutusaidia, na ametupa gari, katupa kifusi, kaweka mafuta, yaani kila kitu amefanya yeye. Sasa na sisi tukaona tumsupport kwenye maendeleo kwa sisi ni wananchi wa kata hii. Lakini pia tusisite kuomba wadau wengine kama wapo na wanapenda hii kazi tunayoifanya wajitokeze ili tuweze kuirekebisha Itezi yetu yote. Wala tulipwi. Tunafanya kwa kujitolea na tunaipenda kwa sababu kata ni ya kwetu sisi.
Kwa majina naitwa Mr. Alfred Robert Mwakibete. Tuko hapa kuhakikisha tunasapoti maendeleo. Huyu mdau kajitolea kama walivyosema waliotangulia kwamba alimfuata akamwomba kwamba atusaidie kufukia mashimo haya, naye hakusita. Kama unavyoona vijana wengi, mzee ametoa gari, mzee katoa kifusi, lakini na nguvu kazi pia ameitoa, kwa maana kwamba vijana waona hawa walilizia kufanya kazi pamoja naye ya kuhakikisha tunafikia madimbu yote. Lakini kwa nini mzee alikubali? Mzee cha kwanza kilichomfanya aweze kukubali, yeye ndiye kwenye mkoa huu wa Mbeya, kwenye Chama cha Mapinduzi, yeye ndiye mwenyekiti wa elimu, malezi na mazingira mkoa wa Mbeya. Lakini peke yake mzee hawezi. Na ndio maana unaona vijana wako hapa walipwi. Umeona yule mama pale amekuja amewachangia watu shilingi 3000, katuchangia shilingi 3000. Hiyo shilingi 3000 wakija na wengine mchana, watu vijana wanakwenda wanapata chakula cha mchana. Kwa hiyo tunawakaribisha na wadau wengine waweze kumsupport mzee huyu.
Sawa, Mwakibete, tukiachana na hiki ambacho mnakifanya, najaribu kupiga picha kwenye mtaa wenu, kata yenu, hali ya barabara kwa ujumla wake ikoje ukinipa uhalisia?
Kiukweli vijana walisurvey kata nzima, hususani wakati tunafanya uchaguzi, tuko kwenye zile kampeni za serikali za mitaa. Tulipokuwa tunazunguka tuliona mitaa mingi barabara ni mbovu. Na ndio maana vijana tukasema ngoja uchaguzi uishe, ukisha uchaguzi tutafute wadau. Ndio tukatafuta mdau ambaye ni mzee Eden Katininda kuhakikisha anatusaidia barabara zote ambazo tumeziona sisi ni mbovu. Lakini kila mjumbe wa serikali ya mtaa na kila mwenyekiti wa mtaa ni jukumu lao kutuletea sisi kero ya mahali wanapopaona panasumbua. Tuko tayari na tunafika. Lakini angalizo ni moja tu kwamba hatakiwi mtu yoyote kutoa fedha yake kwamba labda mkanunue kifusi. Kifusi kimetolewa, mzee alishafanya kila kitu. Ila mtu akiamua kutoa hela ni ile kwamba jamani mtakunywa maji. Akitoa talaki ya maji haina shida, sisi tunamkaribisha. Lakini akijisikia naye kutuongezea gari mdau kwamba jamani mnapata shida na waletea tipa, tuko tayari kupokea.
Kwa majina naitwa Ibrahim Makwama, ali maarufu mashine ya kusaga na kukoboa, ni katibu wa chama cha wananchi CUF mkoa wa Mbeya na wilaya ya Mbeya mjini. Niko hapa kwa ajili ya maendeleo ya kata yangu ya Itezi ambayo naishi. Sisi kama vijana, kama wapenda maendeleo, tulimfuata mzee Eden Katininda kama wadau na kama mdau yeye, kwamba mzee, vipi unaonaje mazingira ya kata Itezi yalivyo? Alafu pia wewe ukiwa ni mwenyekiti wa elimu na mazingira kupitia chama chako cha Mapinduzi. Mzee akasema mimi mwenyewe siriziki na hali ilivyo, na hususani ili gonjwa la kipindupindu likawa halimridhishi. Akasema lakini ngoja nijikusanye, nitawatafuta vijana wangu. Kweli muda ulipofika, mzee akatuita, akatupa gari, akaenda kutuonyesha sehemu ya kuchota kifusi, akachangia na mafuta, tukatafuta vijana ambao unawaona hapa wamejitolea na wanafanya kazi. Kwa mimi niseme kwamba wanaitezi tuko pamoja kwenye maendeleo. Hakuhitaji vyama ili uweze kupiga hatua kwenye maendeleo, tunahitaji kuungana, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya maslahi mapana ya Itezi, wala sio maslahi ya mtu mmoja. Ndio maana hapo unaona kuna Chadema, kuna viongozi wa serikali ambao ni wajumbe wa serikali za mtaa, mtaa wa Mwasote, Gombe Kusini na mitaa mingine ambayo bado hatujaifikia. Kwa naamini yote tutaifikia na hatubagui.
Kwa majina anaitwa Wema Ibrahimu Kibona, ni mjumbe wa serikali za mtaa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mtaa wa Mwasote. Mimi nimewiwa na huyu mzee Samuel Katininda kwa sababu kazi aliyoifanya ni ngumu. Napenda kumshukuru kwa sababu barabara yetu jinsi ilivyokuwa na jinsi alivyojitolea, tunamshukuru kwa kweli. Sisi kama viongozi wa serikali za mtaa Tutakuwa naye bega kwa bega popote atakapopita. Hata kama kitia nia sio mbaya, ni kwa sababu gani? Kazi anayofanya inaonekana, hata alikopita huko imeonekana, hata ametugusa sisi, hata mtaa wetu huu tutapita hata Itezi huko. Kwa kweli tunamshukuru. Kata yetu ya Itezi ilikuwa chafu, na kama unavyoona mazingira jinsi yalivyo, madimbwi mengi, lakini sasa ndio hivyo, tunamshukuru. Asante.
Kwa majina naitwa Gwama Kayudani Mwakipesile, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Gombe Kusini, pia ni mwenyekiti wa UVCCM mtaa wa Gombe Kusini. Niko kushiriki katika maendeleo haya hapa kwa sababu tulimuomba mzee wetu Eden Katininda kutusupport kufikia mashimo kwamba mitaa yetu yote tuboreshe, watu wanashindwa kupita. Tukamletea hii proposal na vijana wenzangu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama Gombe kule tulikoanza tumefikia kama 80%. Leo tuko huku Mwasote kwa sababu maendeleo hayana chama. Popote pale sisi tunaenda tunapiga kazi. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kusapoti maendeleo.
Nini kifanyike ili kuboresha miundombinu ya barabara kwenye mtaa wenu lakini pia kata nzima?
Ndo kama hivi tuko hapa site, ndo kama kuna wadau wengine waongeze nguvu kumsapoti mzee. Na imani hata yeye mwenyewe anaweza kafanya pote hapa tukailikaisha kwa sababu amejitolea gari, mafuta na kila kitu yeye mwenyewe anasapoti. Kama kuna wadau wengine tunawaomba please tuende, kwa sababu kata yetu ya Itezi ni kata kubwa. Tushirikiane, mwenye kitu chochote kile ajitokeze, tunamkaribisha. Ndio kama unavyoniona mimi hapa ni mjumbe wa serikali ya mtaa, afu natokana na chama, kwa kwamba chama tayari nilipo mimi ni chama tosha, na watu wengine wako kwenye itifaki zingine. Ndio maana kama mimi kiongozi wa jumuiya pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa, nipo nawakilisha chama. Kwa watu wengine wako kwenye itifaki zingine.
Mimi kwa jina naitwa Eden Katininda, ni mkazi wa huku Itezi, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa elimu, afya na mazingira mkoa wa Mbeya kupitia wazazi. Na baada siku ya pili yake akaja mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mr. Mandarasi. Yeye alikuja kwa maana ya kuomba mchango, akasema yuko kwenye kuchangisha ili aweze kupata vifusi aweze naye kuziba sehemu ya mkorofi. Sasa nikamwambia unachangisha shilingi ngapi? Akaniambia uwezo wako, chochote utakachokuwa nacho. Ameanza na amechangisha kidogo, anaanza si shilingi 30,000 40,000. Nikamwambia sasa hizo hela mbona ni kidogo sana, maeneo korofi ni mengi. Ndo mpaka tukafikia hatua kwamba basi kama ni hivyo tuungane na wale wenzetu ambao wengine walikuja walitangulia kwako, lakini hawakupata jibu la msingi, tuungane pamoja ili tulifanye kwa pamoja. Kwa nikaunganisha sasa wote kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja alikuja kwa wakati wake. Kwa nikaunganisha kwa pamoja na tukakubaliana kwamba tuifanye hii kazi kata nzima ya kwetu, kwa maana tufukie maeneo yote. Sasa ikaonekana gharama ni kubwa. Hii gari ukiwapa tu gari bila hela haiwezi kufanya kazi, kwa sababu hii gari inahitaji mafuta na dereva anataka posho na msaidizi wake. Sasa nikamwambia je, kuna hela yoyote? Ikaonekana kwamba hamna hela kwa maana ya kuwalipa vibarua. Basi mimi nikaruhusu kwamba waende wakafanye kazi, vibarua na mafuta nitakuwa naweka mimi pamoja. Wakaandaa, nafikiri wana vibarua 10 ambao kila kibarua kila siku anapewa 20,000. Kwa karibu kila siku ni 200,000. Ukichanganya na mafuta tunaweka lita 15. Ni kama 250,000 hivi ambazo huwa tunawapa kila siku. Na nafikiri tumefanya mpaka sasa hivi inaweza ikafika hata vifusi 20. Na nategemea tutaendelea kufanya mpaka tuhakikishe Itezi yote korofi tunaziba.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanaona ni kama unatengeneza mazingira ya kisiasa hivi. Unaniambiaje kuhusu hilo hasa kwenye ubunge huku tunakoelekea mwaka huu na udiwani pia kwenye kata yako?
Kwenye swala la ubunge mimi nafikiri tusiliongelee kabisa, kwa sababu swala la ubunge sisi hapa Mbeya ni kama alivyopita Mama Samia kule Dodoma. Hapa ni tulia tu. Sasa si mimi nitapita wapi kutafuta ubunge tena? Kwa upande wa CCM ubunge umejaa, nafasi imejaa. Labda vyama vingine hivyo ndio wanaweza kujitokeza, lakini CCM nafasi imejaa. Na upande wa udiwani Wanaweza kuongea watu ambao hawajui mimi nafasi yangu ya mkoa, lakini kwa nafasi yangu ya mkoa mimi nastahili kufanya hivyo kama nina uwezo.
Kwa kuhitimisha mzee, wewe unatokana na chama, jumuiya huko, jumuiya ya wazazi mnatokana na chama. Chama serikali, chama serikali, mnafanyaje kwa ujumla wake ili kuhakikisha miundombinu inakaa sawasawa kwenye jamii yetu na ikiwemo kwenye kata yetu ya Itezi ambayo umeanzia?
Na mimi mwandishi, naomba niongelee swala la Itezi ambayo kazi ndo naifanya hiyo, lakini tukiongea mambo ya jumla kuna wasemaji hao wa mambo ya serikali na chama.
Karibu. Naam.
Mimi kwa sababu mimi tuongelee swala ambalo wamekuja watu kuniomba. Kwa ni swala la Itezi mimi nitahakikisha nimelifukia kwa kifusi sehemu korofi, lakini maeneo mengine nitajitahidi Mungu akinijalia. Kwa hiyo wasije wakashangaa hata mjini kama kutakuwa na sehemu korofi nafukia, au nikaenda Chunya kufukia sehemu korofi.